The county government of Kilifi has commenced the rehabilitation of key roads within Malindi Town in preparation for the festive season, aimed to enhance the tourist resort town's appeal. On Monday, county officials handed over the sites for the rehabilitation of the BP Alaskan and BP Malindi Sub-County Hospital roads to the contractor, who is tasked with repairing damaged sections and improving the drainage system. This initiative follows numerous complaints from motorists, particularly lorry drivers, who reported vehicle damage at the intersection of the two roads with the Malindi-Mombasa highway due to the poor roads.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana barabara. Magari zetu yamekuwa yakivunjika, ukipita hapa na mzigo, ukivuka ng'ambo ile unakuta gari imeharibika. Unakaa ng'ambo ile mpaka unashindwa ufanye nini. Tumejaribu kupeleka malalamishi yetu sana kwa muda mrefu, karibu miaka 2, bado hatujasikika.
Lakini kwa sasa tumepatia suluhisho ambao tuna hand over hii site kwa contractor ili iweze kurekebishwa. Hii barabara hapa imekuwa ni matatizo makubwa sana kwa abiria na vile vile kwa wenye magari, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa serikali ya kaunti haya matatizo yanaenda kuisha, na tayari contractor tumeshamleta kwa site ili aweze kurekebisha hili tatizo.
Kama serikali tumekuwa tukijitayarisha katika mambo ya kutafuta resources katika budget, na hivi sasa tumeweza kusecure pesa katika budget, na ndio maana tumekuja hapa ili kuhakikisha kwamba hii barabara inatengezwa na iweze kurudi katika level ambayo itakuwa inaweza ikatumika, na zile changamoto ambazo road users wamekuwa wakizipata ziwe zitakuwa zimeisha.
Now, 6 casualties of Ololunga accidents that claimed the lives of 7 people are receiving